Leo tumekuja hapa kutangaza kwamba ile tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu ambayo kwanza tulitangaza azma yake kwenye bajeti ya serikali tulipoiwasilisha na baadaye kuzindua mchakato Dar es Salaam mwaka jana na kualika walioandika kazi bunifu waziwasilishe kwa ajili ya kufanywa tathmini na kushindanishwa, kwamba zoezi hilo limefika pazuri. Tutamkaribisha baadaye Profesa Penina Mlama ambaye ndio mwenyekiti wa kamati aeleze mchakato unavyoendelea na hatua zitakazofuata za kutoa tuzo hiyo. Mtakumbuka tulitangaza kwamba sasa tumeanzisha tuzo ya taifa ya uandishi bunifu ambayo itakuwa inatolewa kila mwaka tarehe 13 mwezi wa 4, siku alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tarehe 13 mwezi wa 4 ndio washindi wa tuzo hiyo watakuwa wakitangazwa, mahali ambapo pataelezwa vile vile na Profesa Mlama. Tulieleza kwamba tumetumia jina la Mwalimu Nyerere baada ya mjadala mrefu sana. Tulikuwa na wadau mbalimbali, tulikuwa na Shafi Adam Shafi kwa mfano, mwandishi maarufu hapa nchini na waandishi wengine, na wale chama cha uwaridi ambacho kipo, tukajadiliana. Na awali tulikusudia kutumia jina la Shaban Robert, lakini tukagundua kwamba tayari kulikuwa na tuzo ya Shaban Robert ilianzishwa, lakini baadaye somehow ikafifia, tukahisi kwamba tunaweza tukapata changamoto ya matumizi ya jina hilo kwa sababu ya awodi ambayo ilikuwepo. Hata hivyo tulimchagua Mwalimu Nyerere kwa sababu ya umaarufu wake kimataifa, lakini vile vile Mwalimu Nyerere alikuwa mwandishi, na wakati akiwa tayari ni mkuu wa nchi yetu alipata muda wa kutafsiri vitabu viwili vya Shakespeare, Mabepari wa Venice na vile vile Julius Caesar, Julius Caesar. Ni vitabu vilivyoandikwa kwa namna ya ushairi na mwandishi maarufu wa Uingereza. Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa mshairi mzuri sana. Ameandika mashairi mazuri, mengine akilumbana na rafiki yake Kandoro. Wakati ule alikuwa anaandika kwa kushirikiana na Sheikh Amri Abeid. Watu wakisikia uwanja wa Arusha wanadhani ni jina lile ni rais wa kwanza wa Zanzibar. Hawajui kwamba tulikuwa na mwandishi maarufu sana, tena mwanazuoni na mtu wa dini sana, akiitwa Sheikh Amri Abeid. Ndio uwanja wa mpira wa Arusha umepewa jina kwa heshima yake. Alikuwa waziri katika serikali mapema kabisa, na alikuwa mshairi na alikuwa anashirikiana kina Shaban Robert na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tuzo hiyo imepewa jina la Mwalimu Nyerere kwa heshima ya Mwalimu Nyerere kwa sababu naye ni mwandishi. Tuzo hiyo itatolewa kwa waandishi wa Kiswahili tu, kwa lugha ya Kiswahili, na itakuwa inatolewa katika maeneo yafuatayo. Nasema kwa ujumla wake, Profesa Mlama ataeleza kwa kuanzia tumetumia maeneo gani. La kwanza kabisa, waandishi wa riwaya. Ya pili, hadithi fupi fupi, mkusanyiko wa hadithi fupi fupi. Ya tatu, mashairi. Ya nne, vitabu vya watoto. Ya tano, tamthilia. Na sita, wanaofanya tafsiri ya vitabu vingine. Na mfano mmoja hapa, bahati nzuri tunao, nimeupata kwa naibu waziri, kitabu cha Abdulrazak Gurnah. Mnamfahamu huyu ni mshindi wa tuzo ya fasihi ya Nobel. Huyu Mzanzibari alienda Uingereza na akawa anafundisha kule, profesa wa Kiingereza. Kitabu chake hiki kimetafsiriwa Kiswahili, kimetafsiriwa na Ida, jina lake la pili linanipa shida kidogo, Hadjivayanis, ambayo yuko SOAS Oxford, na atakuwepo siku ambapo tuzo litatolewa pamoja na wageni wengine mashuhuri waliofanya kazi za uandishi. Kitabu hiki sasa hivi ni cha Kiswahili, kwa hiyo huko mbeleni ukifanya tafsiri ya kitabu vizuri kama hivi, na sisi utakuwa unaweza ukaingia katika mashindano ya kupata tuzo hii. Na lengo la tuzo hii ya kwanza kabisa ni kukuza uandishi bunifu. Kwa sababu hasa zamani tukikua tukipenda kusoma vitabu sijui Bulicheka, Wagagagigikoko, Someni kwa Furaha, vitabu ambavyo tukiwa watoto tulifurahia sana. Tungependa tuendelee kuchangamsha uandishi huo, watu wasome.
Wasome maandishi yaliyoandikwa kwa Kiswahili na kuyafurahia. Na wakati ule tukisoma hata vingine vitabu ambavyo asili yake kama Abunuwasi, Safari za Sinbad, Jamaa Hodari Visiwani na kadhalika, vikawa vimetafsiriwa vinasomwa kwa Kiswahili, na tukiwa wadogo tukavisoma tukapenda na tukapenda kusoma kwa sababu hiyo. Kwa cha kwanza kabisa ni kukuza uandishi bunifu. Cha pili ni kukuza usomaji, kwamba watu wetu wapende kusoma, kwa sababu msipokuwa na vitu vizuri vya kufurahisha ukavisoma, basi watu watakuwa hawasomi. Na tunajua kazi ya kusoma ni muhimu sana katika kuendeleza elimu, kuleta kujiamini na kuweza kuwasiliana na dunia, kwamba tunaelewa utamaduni wetu. La tatu ni kuimarisha sekta hii ya uchapishaji, publishing, ambayo kwa kweli imekuwa ikipita katika kipindi kigumu sana cha changamoto kwa sababu ya kukosa soko. Haichangamshi kwa soko. Kama hakuna wasomaji wa kutosha, hakuna waandishi wa kutosha, publishing houses hapa Tanzania zilikuwa zinaelekea kucollapse. Kwa hiyo mojawapo hii, na tutakavyoeleza tuzo linavyokuwa, ni kuhakikisha kwamba tunalichangamsha soko la vitabu hapa nchini kwa kuhimiza watu waandike na kusaidia wachapishaji. Wachapishaji ni publishing, wachapaji ni printing. Kwa hiyo wachapishaji na wachapaji wote kuwachangamsha waweze kuendelea vizuri. Lakini pili, kazi ya uandishi bunifu inasaidia kuhifadhi na kueneza utamaduni wetu. Kwamba mtu kaandika kuhusu Zanzibar kama ambavyo Abdulrazak Gurnah, wengine mtapenda kusoma vitabu vyake, ukivisoma unaiona kabisa mandhari ya Zanzibar na Mombasa, wakati mwingine unasoma kabisa. Kwa hiyo mtu mwingine yote duniani anaposoma anajua Zanzibar iko hivi. Sasa tukiwa na waandishi bunifu wengi wanaoandika hapa, na ukiandika kwa Kiswahili ukaandika maandishi bunifu mazuri yatatafsiriwa katika lugha nyingine na bado unaweza ukashinda Nobel Prize kwa sababu ya uandishi wa Kiswahili. Na tungependa siku moja tuone mtu anapata tuzo ya Nobel kwa sababu ya kazi zake za Kiswahili, kama ambavyo wenzetu Waarabu, maandishi ya Kiarabu wameshinda, nadhani waandishi wa Kispanish wameshinda, wa lugha mbalimbali. Ujerumani alishinda nani mmoja mwandishi, nadhani kama sikosei, Japani na kadhalika. Tungependa huko mbele ya safari tuwe na waandishi bunifu wa Kitanzania ambao uandishi wao utakuwa maarufu sana duniani, watu watatafsiri vitabu vyao katika lugha mbalimbali ili waweze na wenyewe kushinda. Tunafahamu mtu kama Chinua Achebe, japo alikuwa anaandika Kiingereza, vitabu vyake vimetafsiriwa kwenye lugha 10 na kitu. Hata Ngugi wa Thiong'o kwenye lugha kadhaa. Na niseme tu kwamba tumeangalia uwezekano wa kualika waandishi maarufu kama hao kuja siku ya kuza. Kwa hiyo kazi mojawapo kubwa ya tuzo hii ni kuhifadhi na kueneza utamaduni wetu na jinsi tunavyoishi. Ni mtu akasoma na akaelewa jinsi tunavyokwenda. Kwa hiyo sisi tulivyounda hivi, tumejaribu kufanya kazi hii iendeshwe kwa namna ambayo ina uhuru kidogo nje ya utawala wa wizara na ndani ya serikali. Some degree of independence. Ndio maana imeundwa kamati. Ni kamati huru, lakini sio huru 100%, lakini kamati huru kwa ajili ya kufanya tathmini bila kuingiliwa, ambaye inaongozwa na profesa maarufu sana wa uandishi bunifu, Profesa Penina Mlama, wengine wakimjua zamani kama Profesa Penina Mhando, ambaye yeye kaandika sana kazi za tamthilia ambazo mpaka sasa hivi zinatumika katika vyuo vyetu. Na kamati yake pengine atatutajia, ambayo ina wajumbe kutoka bara na visiwani vile vile. Kamati hii yenyewe iliteua majaji. Mnavyofahamu majaji hao, Profesa Mlama na kamati yake pamoja na secretariat ambayo iko chini ya Dr. Aneth Komba, waliamua kuwaleta majaji wakae Zanzibar kupitia miswada yote ambayo imeletwa. Atatupa taarifa ya mapitio hayo kama tumefika mahali kweli pa kuweza kutoa tuzo hiyo. Sasa tuzo itakuwa ni nini? Katika kila kundi ambalo litakuwa limetangazwa, ambalo nimesema makundi 6, mshindi wa kwanza atachukua kitita cha shilingi milioni 10. Mshindi wa pili atachukua kitita cha shilingi milioni 7. Mshindi wa tatu atapata kitita cha shilingi milioni 5. Alafu wengine 7 watajiunga na hawa watatu, 10 watapewa vyeti vya kutambulishwa kwamba hawa waliweza kuingia katika mashindano. Wenzetu kama Booker Prize wanapotangaza wanasema kitabu chako kikitoka, hata kama ukuwa mshindi wa kwanza, atasema the book was shortlisted in Booker Prize Award. Kwa hiyo na mwandishi mwingine bunifu kwetu anaweza akasema kitabu hiki kilikuwa shortlisted Kwa tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, hata kama ukuwa wa kwanza. Kwa hiyo mtu akienda kwenye vitabu, maduka ya vitabu, akiona vile atajua kitabu ni muhimu kukisoma kwa sababu kilifanya vizuri sana. Hiyo ni tuzo ya fedha na certificate. Lakini zaidi ya hapo, yule mshindi sisi tutahakikisha yule mchapishaji, yani publisher, atakayechukua kile kitabu na kukichapisha, tutavinunua vitabu kwa nakala za kutosha ili uchapishaji uwe commercially viable. Kinachotokea sasa hivi, unaweza kuwa na mswada mzuri, mchapishaji anakuambia lete fedha nikichapishe, kwa sababu siwezi nikachapisha afu hakuna mnunuzi. Kwa kweli soko publishing industry Tanzania inapitia kipindi kigumu sana. Lakini sasa kama mshindi ameshapatikana katika kila kategori, sisi tutakwenda mchapishaji atakapoweka na tutaangalia namna ya ushindani ili tusiingie bei ambayo sio necessary, lakini lazima anachapisha kwa ubora unaohitajika. Basi kile kitabu sisi tutanunua kiasi ambacho kitamwezesha yeye kujiendesha kibiashara, alafu tutavisambaza kwenye maktaba zetu na kwenye shule zetu. Sasa tungependa mashule zetu ziwe na vitabu vingi vya Kiswahili, alafu vingine vitauzwa kwenye bookshops, na tunaamini kwamba vinaweza vikaanza kupata soko kadri tutakavyochangamsha. Kwa hiyo lengo letu lile la kuchangamsha soko la uchapishaji litakuwa limetimia. Sasa napenda kusema leo tumekuja kutangaza hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini tunataka kuwakumbusha waandishi kwamba tumetangaza kwamba kila mwaka tarehe 13 mwezi wa 4 tuzo hii itatolewa. Kwa kama kuna kazi yako unaanza kuifanya sasa hivi, unaweza ukaichukua miaka miwili mitatu, kazi nyingine nzuri zinachukua muda mrefu. Fanya ukijua unaweza ukaingia katika ushindani huo. Kwa tunawakumbusha waandishi wote, waandishi bunifu, kazi zenu zifanyeni, zifanyeni vizuri, take your time kupata kitu ambacho ni bora, kwa sababu ukiweza kukitoa utashinda. Kwa hiyo mwakani tarehe 13 mwezi wa 4 tuzo itatolewa tena. Mwaka mtondogoo tarehe 13 mwezi wa 4 tuzo itatolewa tena. Na hili litaendelea mwaka hadi mwaka hadi mwaka hadi mwaka. Na baada ya tuzo ya mwaka huu tutaangalia uwezo wa kuweka tuzo hii kwa mujibu wa sheria na utaratibu wake, ili kuhakikisha kwamba inakuwa ni endelevu, isije kawa imeisha kama tuzo nyingine ambazo zilianzishwa hapa nchini alafu hazikuisha. Sasa Profesa Mlama ataeleza mchakato wa mwaka huu umefikia wapi, lakini labda niseme tu kwamba tarehe 13 mwezi wa 4 wageni watakuja kutoka sehemu mbalimbali. Nadhani kwa kudokoa dokoa nimeangalia angalia, sio tu kutoka Tanzania hapa waandishi maarufu tunatarajia kina Shafi Adam Shafi watakuwepo. Watu wanamjua Issa Shivji anaandika kazi za kiwanazuoni lakini mshairi vile vile. Waandishi maarufu hapa nchini unaowafahamu wewe kina Mkufya nini watakuwepo, lakini kutoka nje waandishi maarufu ambao pengine sitaweza kuwataja watakuwepo. Kwa kunusanusa tu najua wengine watatoka Msumbiji, wengine watatoka Uingereza, wengine watatoka Canada, kwa watatoka nchi mbalimbali katika tukio hilo kubwa ambalo litafanyika siku hiyo kwa mahali ambapo Profesa Mlama atalieleza.